Kwa sasa hivi klabu ya Manchester United ipo katika wakati mgumu bwana, baada ya kusikia tamko kutokea kwa nyota ambaye ni raia wa Uingereza anayesakata kabumbu katika klabu ya Borussia Dortmund, Jadon Sancho bwana, kuzungumza ya kuwa anafikiria kwa sasa kurejea katika klabu ya Manchester City kama klabu hiyo itafanikiwa kutoa ofa, basi moja kwa moja atakuwa yuko tayari kabisa kwenda kuitumikia klabu ya Manchester City, lakini pia kuwa kijana wa mwalimu Pep Guardiola. Lakini hapo mwanzo kulikuwa kuna klabu kama Chelsea, Liverpool, Manchester City wenyewe pamoja na klabu ya Manchester United walionekana kutaka kuwania saini ya huyu kijana, lakini klabu ya Manchester United ndio ilikuwa ipo katika ile serious way ya kuhakikisha kwamba wanamnasa Jadon Sancho. Sasa Sancho baada ya kuzungumza hivi, klabu ya Manchester United haijatoa tamko lolote kuhusiana na mchezaji huyu. Lakini pia na story kumuhusu kocha wa klabu ya Borussia Dortmund ambaye ametanabaisha ya kuwa wachezaji wawili wa klabu hiyo ambaye ni Jadon Sancho pamoja na Achraf Hakimi wana uwezekano mkubwa sana wa kuondoka na kutotumikia klabu hiyo kwa sasa hivi. Yani yafikapo majira ya kiangazi, basi kuna uwezekano wa Achraf Hakimi pamoja na Jadon Sancho kuweza kuondoka. Hiyo ni taarifa ambayo imethibitishwa na mwalimu wa klabu ya Borussia Dortmund Lucien Favre, na kusema kuwa yeye yupo tayari moja kwa moja ili kuhakikisha anaweza kuwatumia vijana wengine tofauti ya Achraf Hakimi pamoja na Jadon Sancho. Lakini Hakimi mpaka sasa hivi haijajulikana anaelekea klabu gani, lakini Sancho yeye amekwisha zungumza na kusema kwamba yuko tayari kuitumikia klabu ya Manchester City kama wataweza kuweka pesa bwana mezani. Lakini hawa walionekana kutotaja ofa yoyote ile kwa huyu mchezaji. Manchester United wao ndio waliweka pesa na kusema kwamba wanamhitaji Jadon Sancho, lakini ameichomoa bwana ofa hiyo na kusema kwamba yeye ana uwezo wa kuitumikia klabu ya Manchester City kwa sasa kama ikitaka kuwania saini ya mchezaji huyo. Taarifa nyingine ni kumuhusu Neymar Junior da Silva dos Santos. Huyu mwamba bwana, pia kulikuwa kuna stories kwamba anahusishwa huenda akarejea katika klabu yake ya zamani ya FC Barcelona, lakini pia kutokana na taarifa ambazo zinaripotiwa kuwa Barcelona huenda ikawa kiuchumi kidogo kwa sasa hivi haiko sawa, kwa hiyo Neymar kuna uwezekano mkubwa wa kusalia PSG mpaka Barcelona itakapokuwa sawa kwenye masuala ya fedha. Lakini pia kitu ambacho walikuwa wanataka kukifanya ni kumtoa Antoine Griezmann na pesa kidogo ili waweze kumnasa Neymar na kumrejesha tena pale Camp Nou. Lakini hizo ndoto sijui zilifikia wapi, kwa sababu Griezmann pia alikuwa anatajwa bwana kujiunga na klabu ya PSG kufanya ile swap, yani mabadilishano ya wachezaji, either utoe mchezaji upewe mchezaji au utoe mchezaji na pesa uweze kupewa mchezaji. Hicho ndo ambacho Barcelona walikuwa wanakifikiria. Lakini pia Lautaro Martinez ndiyo chaguo ambalo Barcelona sasa hivi wanaliwazia kwa namna ya tofauti kabisa. Lakini kwa Neymar imekuwa tofauti kwa sababu PSG walishataja dau bana kwamba mkitoa kiasi fulani basi moja kwa moja Neymar ni wa kwenu. Lakini kutokana na swala la kiuchumi, kutokana na virusi vya corona, Barcelona kuna uwezekano wa kutomsaini Neymar katika kipindi hiki, labda katika misimu ambayo inafuata. Na habari njema ni kwamba huyu mwamba ameshatua Paris. Alikuwa nchini Brazil bwana akiwa zake karantini kwa sababu ya virusi vya corona. Walipewa likizo ya muda mfupi ligi kusimama, lakini PSG wao wametawazwa kuwa mabingwa katika ligi ya France Ligue 1 na amerejea nchini Ufaransa na klabu yake ya PSG kwa ajili ya kuendelea na michuano ya Champions League, kwa sababu Champions League bado haijamalizika na ifikapo mwezi Agasti basi shughuli zinaendelea kama kawaida. Lakini Barcelona kwa sasa kuna uwezekano mkubwa wa kutoweza kumnasa mshambuliaji huyo na kuweza kumrudisha Barcelona. Mimi naitwa Eid Mula, asante sana kwa DSTV. We out you.